Mtazamaji wa Carrymastory TV, mbele yetu ni mrembo kabisa Official Mulky, tunaenda kuzungumza naye hapa, mrembo wa jua kali, mrembo wa Bunji. Tunamfahamu wote kwa uzuri. Tunazungumza naye hapa, mambo ni mengi sana. Kwanza poleni, mmepoteza.
Tumeshinda.
We, kwani wewe Lamata Village ndio mmeshinda?
Eh, hujajua.
Ah bana, cheka tu. Mbona nivuruga?
Wametuibia goli letu.
Limekataliwa lile.
Yeah.
Okay.
Lakini ni goli la halali. Hujuma tu za hapa na hapa. Si unajua mchezo.
Kama Simba juzi ufanywa hujuma.
Yeah.
Official Mulky, leo mmepoteza mchezo lakini ni furaha huzuni kiasi gani ukiangalia mlikuwa mmekuja ili mpate matokeo japokuwa ni bonanza tu.
Yeah. Hatuna huzuni, tuna furaha pia kwa sababu tumechangamsha akili, tumechangamsha mwili, tumeenjoy. Ni sehemu ya mchezo, ni kawaida kwenye mpira. Ni vitu vya kawaida, kwa hiyo tumechukulia tu just kawaida. Yeah.
Mmefanikiwa kiasi gani? Jambo lenu limeenda kiasi gani mjini mpaka muda huu mnatamatisha?
Jambo letu limeenda kwa 100%. Hatujafeli. Ndio maana umeona umati umekuwa mwingi, ndio maana umeona mashabiki wamekuwa wengi, mechi imekuwa nzuri, perfect. Tumeenjoy, jambo letu limepokelewa kwa 100%.
Partner wako kwenye jua kali, partner wako kwenye Bunji.
Yeah.
Kiwango chake uwanjani. Luka bwana Luka. Umekionaje? Kumekupa furaha kiasi gani japo hajacheza dakika zote kama ni zote kweli?
Kacheza zote. Wewe unamuonaje yule?
Kiwango chake.
Perfect. Mchezaji bora wa leo.
Wewe tena.
Man of the match.
Wewe ndo umempa hizo sifa.
Watu wote wamempa. Yeye ndo beki bora.
Lakini alikuwa anatoa maboko.
Kaokoa mengi. Boko gani kalitoa? Lipi niambie kalitoa boko gani?
Partner anatetewa.
Boko gani? Wewe niambie boko gani kalitoa?
Maboko ni mengi.
Lipi? Kaokoa magoli zaidi ya 6 pale, unasema boko gani kalitoa?
Kidogo kidogo mfungwe.
Yeye ndo alikuwa anaokoa. Kwa hiyo bila yeye huenda ingekuwa ni magoli mengi sana, ila kaokoa, akacheza kwa kiwango kizuri mno. Yeah.
Maua kwa Luka.
Mengi ya kutosha.
Isarito.
Bustani. Bustani.
Anazungumza mengi, tukiachana na hayo. Nyinyi ni best couple, watu wanasema hivyo, wanawapenda the way mkiona pamoja. Hiyo unaichukuliaje kwako kama msanii na pia kama kioo cha jamii?
Sisi tunapenda, tumefurahi pia kwa sababu inaonekana kazi tulioifanya mashabiki wameipokea kwa uzuri. Ndio maana wanasema best couple kwenye jua kali, kwenye Bunji. Kwa hiyo tumekuwa happy kwa sababu tulichokifanya kimepokelewa 100%. Yes.
Ni kweli couple?
Hapana.
Zile picha tunazoziona.
Hizo ni picha. Kwani kwenye picha kuna mahusiano hapo? Hizo ni picha.
Mnapendezana kweli kweli. Siku moja Bunji akasema bwana tufanye kweli.
Mimi na mtu wangu.
Na yeye
Sijui.
haijawahi kuleta shida yoyote.
Mtu wangu ananiletea shida wakati anajua kila kitu, ni mambo ya kawaida, mambo ya entertainment. Hawezi kuleta shida yoyote. Yeah.
Mtu wako. Ila mimi nawapenda nyinyi mlivyo.
Mtu wangu. Asante. Asante. Kila mtu anatupenda the way tulivyo, lakini haiwezi kuwa hivyo.
Hatuwezi kukonga nyayo zetu sisi mashabiki.
Tunawakonga kwenye kazi. Sio kwenye vingine.
Vitu vingine hapana.
No, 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 no.
By the way, mnapendeza.
Asante. Asante sana.
Kwa matumaini yetu tuweke pending.
Matumaini ya mimi na yeye kuwa in real. Ila kwenye kazi uhakika.
Tuendelee kuona kazi nyingi zaidi.
Inshallah. Nyingi zaidi na zaidi inshallah.
Mungu
Yeah.
Unawaambia nini Cheka Tu ambao wamewapiga hapa leo?
Wawe na wachezaji wa ukweli, wasio na wana cheat kwenye wachezaji.
Lakini umemsikia kwa alichokwambia kwamba na kwenye timu yote kuna usajili. Mbona Yanga kuna
Wao wamefanya usajili gani na kazi tulisema ni timu Jua Kali na timu Cheka Tu. Kwa nini wakatutolea mchezaji kutoka Yanga B? Why?
Kumbe kuna Yanga B mule na hatujui.
Of course. Wewe hujui, watu wote wanajua. Kuna Yanga B kule, kwa nini wanatuletea Yanga B? Hatujapenda.
Ndio maana mmefungwa. Kipindi cha pili nyinyi mlibadilisha wote wakawa mamluki na nyinyi.
Hapakuwa na mamluki yoyote. Wale wote ni Jua Kali.
Hadi kasema koi kipindi cha pili.
Niambie mamluki gani wewe ulimuona pale? Nani kamuona pale mamluki nani?
Mwingine ni kwa siwaelewelewi.
Wengine magafa wao unawajua, maedita wa Jua Kali. Magafa unawajua. Kwa hiyo yani ni familia ya Jua Kali.
Lakini imo kwenye jua kali, sio mamluki.
Hamna mamluki pale.
Basi kila la heri.
Thank you. Bye.
Nakupenda.
Thank you.
Muziki wale. Wanaimba muziki.
Tunawataka Bongo Flava. Hii timu usiiguse. Hii ni kuelekea tarehe 5 mwezi wa 10 pale Leaders Club. Shughuli imeanza hapa. Kubwa kuliko tuko Leaders. Tarehe 5. Wewe. Asante sana.
Eh bwana, unatuma salamu gani kwa timu nyingine?
Natuma salamu kwa Bongo Flava. Hii mechi ilikuwa hiyo ya Bongo Flava, wakatukataa. Wakasema oh sijui nini nini nini. Tukawaambia jua kali njoeni. Tuwaoneshe mpira unachezwaje kuelekea Bongo Flava. Tarehe 5. Tarehe 5 tunatangaza rasmi. Cheka Tu tuna timu ya mpira na tutapiga mpaka Simba.
Koi. Nasikia kwamba nyinyi wengi mamluki sio wachekeshaji.
Mamangu, mpira ni mpira. Hamna timu ambayo inachezwa na wenyeji peke yake. Tanzania ina timu kubwa.
Milioni moja ipo.
Ipo. Tanzania inacheza ina timu kubwa, lakini ina usajili.
Ndo mamluki?
Ndio walioleta wao.
Sio wachekeshaji.
Walikuja na mamluki, wakakutana na mamluki. Unacheza unacheka tu.
Mliwazidi wapi wenzenu?
Sisi kazi yetu ni kucheka tu.
Mliwazidi wapi wenzenu?
I say tumewazidi technique kwa sababu hao walikuwa hivi. Tulianza game vizuri. Tulianza game tuko na jua kali. Baadaye likapoa jua, mara mwezi, mara he, mara taa, mara hawa pap, hamna jua kali, kuna nyota peke yao.
Mpaka nyota, mpaka nyota.
Tukasema
Lamata anasema nyewe mmechukua mamluki sana kuliko wao.
jua kali walikuwa mamluki wote. Yaani kipindi cha kwanza tulicheza jua kali.
Mmemlipa refa goli lile lilikuwa goli, goli.
Refa wa kwao wamekuja na refa.
Ile midfield yenu ile yule pale sio.
Alafu ukitaka kujua sisi ni noma, tuliwaambia njooni na refa na Riceman. Our side referees. Wa side referees wakawa wanaambia mmezidiwa, tulieni. Mmezidiwa, tulieni. Msiende hivyo, chekatua waendoage hivyo, tulieni. Wakaja tukawatuliza, tukawapa dozi cha kwanza, cha pili, cha tatu. Ogopa sana. Kama mnataka kujua vitatu ni vingi, waulizeni waliopo kwenye ndoa.
Bwana,
Wewe
bwana, kwa ushindi huu tutegemee kipi tarehe 5?
tarehe 5 kwa ushindi huu tunataka kuionyesha Tanzania sisi Cheka Tu tunaenda kufanya historia ya kwanza kwa kutokea. Kwanza cha kwanza tumeipiga jua kali. Unajua jua kali linawaka, jua linawaka Dar es Salaam.
Najua lina watu.
Tumelinyoosha, jua lina watu, Lamata na watu, tumempiga. Sasa tunaenda kuonesha dunia tarehe 5 Leaders Club. Sisi Cheka Tu. Allah, wewe vitatu ni vingi, waulize walio kwenye ndoa.
Mpaka kufikia sasa maandalizi yakoje kuelekea tarehe 5?
Maandalizi yapo 100%. Yeah, tuko tayari 100% kuionyesha dunia kwamba Tanzania ndio kitovu cha entertainment. Tumewashika kwenye mziki, hatushindi kuwashika kwenye comedy.
Sawa sawa.
Tutawashika na tutaonyesha kweli Tanzania ni kitovu cha entertainment. Tunavyosema kweli Tanzania ni kitovu cha entertainment. Tukutane tarehe 5. Nina shughuli kubwa ya kufanya.
Bwana.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.